Visible for the sake of Kenyan people. Otherwise, I support, Madam Speaker.
Honorable Zam Zam and then Honorable Millie Odhiambo.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi niweze kuunga mkono pesa ambazo zimeongezewa katika county government za kufanya maendeleo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kitu ambacho nataka kusema na niwaambie county governments, acheni vita vya kupiga wabunge, kuzuia CDF, kuzuia NGAAF, wakati ambapo bunge hili ndio linawapa nyinyi pesa za kuweza kurun county. Na Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema na ujasiri. Najua siku nyingi nikizungumza huwa natumiwa watu wakanitupia mawe, lakini mimi ni mwakilishi wa wananchi wa Mombasa na lazima nizungumze, Mheshimiwa Spika. Kwa mfano tu jana nimeangalia hawa wa CHPs hapa tulipitisha wanapewa 2,500, county government pia wanawapa 2,500. Lakini Mheshimiwa Spika, katika county government ya Mombasa kuna ambao wanalia toka hizi pesa zimeanza kutolewa hawajawahi kupata, na they are active members, wanazunguka wakitibu wagonjwa, wakibeba wagonjwa, yani yale maradhi hata wanaweza wakaambukizwa wakati wowote, Mheshimiwa Spika, lakini zile pesa hawapati. Na ndio mimi nataka kuelezea county government, hizi pesa tunawapa kwa sababu tunaheshimu ugatuzi. Tunataka ugatuzi ufanye kazi kama vile Baba Raila Amolo Odinga amesema na amewatetea sana, ili hili muweze kuongezewa mpate nafasi ya kufanya kazi, lakini msimwaibishe baba, kwa sababu sisi hatuoni kazi kubwa ambayo mnafanya ndani ya county governments. MCAs huku wanalia hakuna kitu, kama alivyosema ndugu yangu Osoro, watu wanawafuata wanataka hii wanataka hii, lakini sisi tunataka tuone value ya hii pesa ambayo sisi tunawapa. Tunataka kuona huduma bora katika hospitali zetu, tunataka kuona huduma bora katika ECD schools zetu. Mheshimiwa Spika, haiwezekani pesa ambazo sisi tunawapa ni nyingi sana, lakini ukitembea ground kila mtu analia, hatuoni ile uzito wa ile pesa ambayo inakwenda katika county government. Na nilizungumza juu ya mahospitali hapa, Mheshimiwa Spika, hospitali zote za Kenya za public, Mheshimiwa Spika, huduma iko mbaya, na ndio juzi na jana dada yetu Chege aliweza kuleta ile motion yake ama bill ya universal healthcare ili watu wote wapate huduma bora ya afya ndani ya mahospitali. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, ikiwa hata hii ambayo tunawapa unapata hospitali hali ziko ndio hivyo, hakuna dawa, hakuna mashini, mtu anatumwa katika hospitali ya private aende akapime ugonjwa, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo pesa nyingi sana zinakwenda kule county government ziweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, mimi nitarudia kusema wasiregeshe ruwaza ya rais chini, Mheshimiwa Spika, manake watu wote watakao wakisema Kenya iko mbaya, maisha mabaya, hospitali hakuna dawa, sijui tumetumwa hii na hii, wanamlaumu rais wakati ambapo bunge hili limepitisha pesa na zimekwenda kule county government. Sisi tunataka tuone hizo pesa zikifanya kazi, wala hatusemi kwa ubaya kwa kuwachukia, tunasema kwa sababu na sisi ni wabunge, tumetumwa katika bunge hili na hawa wananchi ambao wanahitaji huduma. Mheshimiwa Spika, wawache vita ya kupiga ma women reps, wawache vita ya kupigana na wabunge, waangalie kazi zao na wabunge waangalie kazi zao, la sivyo na sisi pia bunge hili ndo linatoa na bunge hili ndo litachukua. Wakianza vita na sisi hapa, Mheshimiwa Spika, pia tuna uwezo wa sisi pia kuwapokonya kama mbaya mbaya. Mheshimiwa Spika, kwani iko nini? Watuheshimu na sisi tuwaheshimu. Hiyo ndio vile Kenya itakwenda mbele. Tunataka hawa watoto wakisoma wao wawe katika mazingira mazuri, Mheshimiwa Spika. Mtoto akienda hospitali apate matibabu. Mama mjamzito akienda hospitali isiwe mama anajifungua amelipa SHA, tena anaambiwa mtoto analipishwa na wewe unalipishwa portion hii, hujui hiyo pesa inaenda wapi, Mheshimiwa Spika, wakati rais amesema SHA lazima ifanye kazi na wao wanamregesha nyuma. Mheshimiwa Spika, waache utapeli katika makaunti, waache wizi katika kaunti zetu, wachape kazi ili Kenya iweze kuendelea mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Okay, last one, Honorable Millie Odhiambo.
Thank you, Madam Speaker, for giving me this opportunity. Madam Speaker, I wish to support the bill, but I will not.